Onyesho lililopita.
Mimi nauza samaki, mimi nafanya biashara.
Tena leo ndo nakupa kabisa kaifa. Nakupa nyepe nyepe kabisa kaka, nishakwambia mtaa huu nyumba moja tu kwa Mkurya, usipite na samaki wako.
Sasa mimi kosa langu kwa ni nini?
Haya, mimi nilikwambia nataka samaki. Kawape hao hao ambao wanataka hizo shombo, mimi sitaka kama shombo yako. Samaki jodari kitu gani? Alafu unapiga kelele watu wamelala, tukizama taira. Kaka unauza shombo.
Amusura baba yake.
Alafu na wewe naki wewe. Huwezi ukacheka afu unamwangukia mke wangu kama kitu gani wewe labda. Unajiona nani labda? Yaani anategemea joto kutoka kwako.
Kaka unataka usiachane naye sasa.
Wewe nani njoo hapa dogo. Makibonge, Makibonge.
Be.
Toka nje mama, umejifungia ndani kama utumbo wa bata.
Ndo shakuja.
Nishakuja tayari. Nipe nguo.
Aya, ngoja nikutolee.
Nipe. Hey mama, yani mimi uko na kufua yani. Tendo nipe.
Alafu usiniletee mambo yako meusi.
Sasa mimi nakuletaje mambo meusi? Kwa hiyo ndo hizi hizi zenyewe. Nipe hii.
Shika.
Hizi hapa. Au kuna ndoo?
Na hizi hapa. Au unakuja
Basi sikia kwanza nikwambie dada. Hizi hapa ni tuishi. Niweke kichwani. Utantulia mama. Nipe ndoo. Haya. Mimi naenda. Haya.
Unarudisha saa ngapi?
Afu nimesahau kitu kimoja Makibonge. Sabuni iko mumu.
Iko humo.
Kwani kuna kitu gani mama?
Haya, vipi tena na hizo nguo?
Kanao mkali we jamani we. Ngoja kwanza niongee na wewe. Unajua kusamtemu natakiwa uwe na akili. Take time. Unajua? Hizi ngoja majirani. Unaona?
Nguo za majirani? Wewe nguo za majirani unazipeleka wapi? Na hizi nguo wewe umezipata wapi Kurya saizi?
Kwani mimi nikipita nikikusanya nguo za majirani nikakuletea wewe ukafua, kuna kitu gani kitatokea?
Umelogwa. Yaani mimi ache kazi zangu nifue nguo za majirani, hii inaingia akilini kweli wewe?
Sasa wewe una kazi gani hapa? Sasa wewe ukifua nguo za majirani unapata thawabu.
Nipate swahabu kwa kuwafulia majirani. Mimi mwenyewe nina manguo yangu tele humo ndani sijafua. Wewe mwenyewe una manguo yako tele sijakufulia. Leo mimi nifulie majirani.
Kwani wife ukimfulia bibonge na miguu yake migurubaja pale amekaa hatembei wala hatambai, utaugua kitu gani?
Kule unanichukuliaje mimi?
Roho mbaya. Wife, nikwambie tu kweli. Toa hiyo roho mbaya. Kama wewe kweli, kama kweli una moyo, unatumia moyo. Wife, mimi nahisi wewe utakuwa unatumia figo.
Beba manguo yako, rudisha ulipoyatoa. Au wewe na Makibonge mna mahusiano gani?
Sasa mimi na masuala Makibonge nitampeleka wapi na mwili wote ule pale? Nampeleka wapi nyamani? Akiniua mimi kwa moyo wangu mkunjufu nikasema kwamba mke wangu hana kazi yoyote.
Nini?
Amekaa tu pale. Haya ni mjamzito akizaa kwa operation, ufanye mazoezi aina yoyote. Haya ndo mazoezi.
Utazifua wewe kule hizi.
Naziweka ndani, utafua wewe mwenyewe hizi nguo.
Subutu. We.
Thubutu. Basi ni haya.
Beba nguo zako peleka huko.
Sawa basi, forgive us. Forgive me. Mimi hizi nguo nitachukua nitaweka ndani, nitafua mwenyewe.
Subutu. Kurya kistaarabu mume wangu. Kwa mapenzi ya dhati na upendo uliojaa. Naomba ubebe hizo nguo, rudisha kwa Mabonge.
Huo mkangi huu.
Kurya Boy.
Boy.
Sasa nataka nione kwa hizo akili zako mbili, ubebe hizi nguo uingize humu ndani. Utanijua mimi nani? Nafikiri unanijua vizuri tu. Leo umu atakufa beki, atakufa kipa na pamoja na winga wake. Uingize nguo ndani huko.
Shem, niko ndani nasikia hapa kunapiga makelele. Kipi kinachoendelea hapa?
Shemeji, leo bwana huyu baada ya pilika zote anazotufanyia humu ndani. Leo kaona aenda kwa majirani akakusanya nguo moja moja. Alete hapa, mimi tena ndo niwe dobi nifue nguo za mtaani kwa sababu yeye eti anapenda.
Mbona muonee huruma mke wako?
Kobelo.
Ndio.
Mimi kwa upendo wangu nikasema kwamba majirani wasikae bored, wasikae alone. Umeona? Nikasema ngoja nipite kila nyumba nikusanye nguo zao chafu. Umeona?
Huku nikiwa nazinusa nusa, napenda tu harufu ya uchafu. Kama Kibonge ana harufu moja kali sana nzuri ya kivumbasi.
Yaani
Naipenda.
Huyu mjamzito afu hizi nguo za majani kwani ya dobi?
Kwani Kobelo, hizi nguo akifua waifu atakatika mikono.
Mimi siwezi kufua nguo za mama Kibonge.
Huyu mke wako ni mjamzito, haitakiwa afanye kazi ngumu kwa sababu atakuja ajifungue mtoto ambaye hana akili kamili akifanya fanya kazi.
Hivi kule nyuma ya choo kumetandikwa vizuri.
Basi ni mimi nilikuwa nimelala navuta harufu ya chooni.
Kulia, una matatizo gani wewe?
Wewe ndio na matatizo. Kwa sababu nikwambie mwili wako unakosa hewa aina hizo mbili, oxygen na carbon dioxide. Binadamu anatakiwa automatically tu kisayansi awe na hewa mbili, carbon dioxide na oxygen. Haya, wewe una hewa gani? Nitrogen. Pumbavu wewe. Na nimetia shemeji yako nani hapa, huyo dada yako nguo afue za majirani anazikataa, anaanza kunifokea mimi.
Yaani mdogo wangu mimi niwe dobi nifue nguo za majirani, ndio anachokitaka shemeji yako sasa hivi.
Sasa hizo nguo za majirani unazitoa kwa majirani huko unamletea dadangu afue. Na mimba hii, hali hii aliyokuwa nayo. Kweli unatumia akili?
Basi sawa, okay. Acha roho mbaya shenzi wewe.
Haya, huyo ana roho mbaya ila wewe una gubu.
Niacheni nifue nguo zangu.
We mwanaume wewe.
Yaani una matatizo jamani.
We mwanaume wewe.
Kwani mwanaume kitu gani?
Kulia, acha matatizo wewe.
Wewe kwani mimi si mwenyewe ndo nimependa?
Kule ndisha nguo za watu huko kwao.
Si nimependa mwenyewe kufua?
Utamua mkeo kwa pressure Kuria, surudishe hizo nguo huko.
Na kwa taarifa yenu nawaambia tu ukweli, sifuli sehemu nyingine, nafulia chooni.